Mwenzako nina jambo.
Jambo gani tena shoga?
Yule Jairos ni nani kwako?
Jairos ni rafiki yangu tu, ni mtu ambaye ametokea kuwa karibu na mimi.
Yule mkaka ana mambo.
Mambo gani tena shoga?
Kwani Ana, yule Jairos hajawahi kukutongoza kabisa?
Aka, mimi ni rafiki yangu tu.
Basi jana amekuja kwangu yule mkaka, anatia huruma. Oo, eti sisi kwetu ni matajiri. Mara oo, eti mama sijui anatamani nioe nikiwa nipo chuo.
We, ebu usiniambie, Jairos huyu kakutongoza?
Ndiyo, tena kanilazimisha sana.
Ungemkubalia tu, mbona yule ni mtu mzuri.
Mimi nilikuwa eti hata sijui.
Ndo hapo umejipatia bebi mpya.
Huwezi amini, akanipa hadi 50,000.
Jairos, 50,000. Ngoja kwanza. Ehe, Jairos, kabla hata jua halijazama naitaka hela yangu.
Ana jamani, si ulinipa?
We, tena unikome. Nani alikupa hela?
Ana jamani, si jana hii unanishikashika ndevu, unaniambia unanipenda mi handsome, unapenda ndevu zangu, ukanipa na zawadi ya 50,000, au umesahau?
Jairos, sitaki mazoea ya kijinga, naomba hela yangu.
Bwana, mimi najua ulinipa, sikupi hiyo hela.
Yaani wewe hela yangu umeenda kuhonga malaya huko. Nishakwambia, naitaka hela yangu sasa hivi. Shoga, samahani, Jairos amenituma, amesema nije niichukue ile hela, eti alikupatia kimakosa.
Eh, jamani, alinipatia tu kimakosa. Hiyo alisema tu ni ya kitafuno na bado tena nyingine atanipa.
Kwani wewe Jairos alikuambia ile hela ameitoa wapi?
Alisema amempa bi mkubwa wake na leo anakuja tena kumpatia nyingine tena atanipatia mimi.
Shoga, nikwambie kitu, unajua ile hela ni yangu, mimi nilimkopesha Jairos. Kwa hiyo wewe kama umeitumia, naomba tu unilipe.
He, jamani, makubwa. Hela yenyewe na mimi nimempa Kibwidu.
Nyie, hebu acheni masiala na hela yangu. Hili jambo mbona limekuwa gumu? Sasa napataje hela yangu? Mimi nimemuhonga Jairos. Jairos naye amemuhonga Amina. Amina ameenda kumuhonga Kibwidu. Sasa hapa ngoja nitumie mbinu shirikishi. Mambo Kibwidu.
Shem, niambie shem lake.
Nani shemeji yako?
Si wewe hapo, kwani mimi nina shemeji wangapi hapa chuoni?
Kibwidu, kwani mimi unanionaje?
Mbona leo hii Ana mimi sikuelewi kabisa.
Kibwidu, mimi nakupenda
Kweli unamaanisha unanipenda?
kabisa, tena kutoka moyoni.
Asante, nikatae mimi ni nani? Mimi nakupenda pia, tena toka kitambo.
Mimi na wewe tunapendana.
Ndio hivyo shemu.
Usiniite shem bwana, niite basi hata wife.
Sikujisahau tena, unajua hili penzi ni la mwendo kasi.
Sasa Kibwidu, mi mwenzako nina shida, naomba unisaidie.
Wewe wala usijali, nipo hapo, nipo kwa ajili yako.
Mama yangu amenipigia simu, anaumwa sana, inahitajika kama 50,000 hivi. Naomba unikopeshe, nitakurudishia baadaye.
Mara hii tayari napigwa kibomu. Mimi sina hiyo hela aisee.
Jamani, si ile hela aliyokupatia Amina.
Amina, Amina mbona mimi hajanipa hela?
We, usinitanie basi. Unadhani shoga yangu angeweza kunidanganya?
50,000 si ndio? Hiyo atakuwa amempa Teddy. Manake Teddy amekuja na 50,000 alafu akasema hivi kuna demu amemhonga ile hela amekuja nayo kabisa pale room jana.
We, shem. Ina maana ni kweli hajakupa wewe, amempa Teddy?
Darling, mbona tayari unaniita shemu?
Naomba tuachane, mimi hamna, sikupendi.
Wewe si umesema sasa hivi unanipenda?
Nilikosea bwana, nilidhani naongea na Teddy, kumbe naongea na wewe.
Ana, ninajua lengo lako wewe ni hiyo hela. Sasa mimi we nikubalie hivi hivi, ila nitakufanyia mchakato utaipata. Teddy rafiki yangu, kuna ishu ipo hapa, nataka nikuelekeze. Ishu gani tena? Kuna demu moja hivi tunasoma naye kozi moja, anaitwa Ana. Basi leo hii nilikuwa napiga naye sana stori, nikaona kama vile yule demu anakuelewa vibaya mno. We usiniambie Ana huyo yule ambaye ana nani, amesukaga nywele mbili hivi? Ndiyo huyo huyo. Sasa mimi nitakukutanisha naye, we wala usizingue.
Ni kweli kama alivyokuambia Kibwidu.
Basi sawa, na mimi nakupenda.
Teddy, nikwambie kitu?
Ndiyo, niambie mpenzi wangu.
Teddy, naomba unikopeshe hela, mwenzako nina shida kubwa sana. Mamangu anaumwa.
Hela shingapi?
50,000 tu mimi inanitosha.
Alafu jana tu nilikuwa na hiyo hela, sema kuna sehemu nimeipeleka
Sehemu tena umeipeleka wapi jamani hela yangu?
ile hela. Mimi nimempa Maua.